Shida sio mazingira ya nje, shida ni ndani yako wewe mwenyewe. Umebeba nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu chochote ambacho unakifanya mara nyingi sana kinakuwa na uhusiano na ndani yako wewe. Nataka tuangalie vizuri katika kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 14. Biblia inasema kwamba lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Tunaona hapo kwamba kila mtu hujaribiwa na tamaa yake yeye mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Maana yake ni kwamba kwenye dhambi yoyote ile au uovu wote ule ambao unautenda, effect au kinachosababisha, kinacho affect sio mazingira ya nje, ni mazingira ya ndani yako wewe mwenyewe ndio yanao affect, yanao kuathiri, ni mazingira ya ndani yako wewe mwenyewe. Ndio maana unaweza ukaona kwa mfano huu hapa, kuna watu hapo kwenye mazingira ambayo yana pombe za aina zote, lakini wamechagua kutokunywa pombe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yao hicho kitu hakipo. Yaani hivyo vitu sio vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hawanywi pombe. Lakini kuna watu wako kwenye mazingira ambayo hayana pombe, ila wanatoka mbali wanaenda kufuata pombe huko mbali ziliko. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kwamba sasa kumbe kitu ambacho kimemfanya huyu atoke mbali aende kufuata pombe ziliko ni kwamba ndani yake kuna tamaa ya pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yake kuna tamaa ya pombe. Lakini huyu ambaye yupo kwenye kiwanda cha pombe, kuna pombe za kutosha hapo, zingine za bure, lakini hanywi pombe kwa sababu ndani yake hakuna tamaa ya pombe. Kwa hiyo sasa anapokuja kusema mwandishi wa Yakobo 1:14 kwamba kila mtu hujaribiwa na tamaa yake yeye mwenyewe, ni kwamba sasa kumbe unatakiwa ujue kabisa, ukishajiona kwamba wewe ni mzinzi, maana yake ndani yako kumejaa uzinzi, kwa sababu hiyo ndio tamaa yako, ndio inayokujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajiona wewe ni mchawi, maana yake ndani yako kumejaa uchawi. Ukishajiona wewe ni mwongo, maana yake ndani yako kumejaa uongo. Ukishajiona wewe ni mbea, yaani kitu chochote kile ambacho unaanguka kwa urahisi kwenye dhambi, maana yake kwamba hicho kitu ndio ambacho kimejaa ndani yako. Ndio maana unaweza ukaona kuna mwingine hata umesahau pesa kwa bahati mbaya hapa, hawezi kukuibia hata siku moja, lakini huyo huyo ni mwongo. Huyo huyo ni mzinzi, lakini hawezi kuiba kitu cha mtu, hawezi kuiba. Hata umzidishie chenji kwa bahati mbaya anakurudishia. Kwa sababu gani? Ndani yake hakuna hicho kitu. Ndani yake hakuna hicho kitu, hakuna tamaa ya wizi ndani yake, ndio maana. Lakini amejaa tamaa ya wanawake au tamaa ya wanaume. Lakini amejaa uongo, amejaa umbea. Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kugundua kwamba kumbe shida sasa sio mazingira ya nje. Ingekuwa ni mazingira ya nje, maana yake nini? Kila kitu ambacho kinakujia ungekuwa unafanyaje? Unakipokea. Lakini kwa nini unakipokea hiki na hiki unakikataa? Kwa nini unakubali kufanya uzinzi? Unakubali kuwa mzinzi na ulevi unakataa? Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako tamaa ya ulevi haipo, ila tamaa ya uzinzi ipo, na ndio ambayo inakujaribu. Na ndio ambayo inafanyaje? Inakujaribu. Na shetani alivyo mjanja, yani kabla hajajua shida yako ni nini au udhaifu wako uko wapi, tamaa yako iko wapi, anakuwa anajaribu kupitisha vitu mbele yako. Atapitisha pombe. Kama ndani yako kuna tamaa ya ulevi, moyo wako utashtuka. Pombe zinaenda wapi hizi? Kama ndani yako lakini kama ndani yako hakuna ulevi, hata pombe zipita hapo mara ngapi, wala ushtuki wala nini. Kama ndani yako kuna uzinzi, au kwa mfano wewe ni mwanaume, ni mtu wa piskali. Piskali ikipita hapo lazima moyo wako tu ukuruke. Kwa sababu gani? Hivyo ndio vitu ambavyo vimejaa ndani yako. Ukishaona kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda uasherati, maana yake ndani yako kuna uasherati. Kama kuna uasherati ndani yako, sasa mstari wa 15 anasemaje? Hata kitu chochote ambacho kipo ndani yako sio uasherati tu, kama ni uchawi, uongo, umbea, uzinzi, kama hicho kitu ndio ambacho kinakusumbua, ndio ambacho ni tamaa yako wewe na ambacho kinakujaribu, kwa sababu Biblia inasema unajaribiwa na tamaa yako mwenyewe. Maana yake kitu hicho kipo ndani yako. Usizingizie kwamba eti huyu mwanamke amenishawishi. Ndio maana kama ndani yako hicho kitu hakipo, hata mwanamke akikuvulia nguo huwezi kumfanya chochote kile. Huwezi kuanguka kwenye uzinzi hata kuvulia nguo zake, au mwanamke mzuri kiasi gani. Kwa sababu gani? Hicho kitu ndani yako hakipo. Hata uletewe hapo mapakti ya sigara mazuri yamepambwa vizuri, kwa sababu ndani yako hakuna kuvuta sigara, hautashtuka wala nini, wala hautavuta sigara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako sigara hazipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata uletewe hapa pombe, wine kali nini na nini, hauwezi kunywa kama ndani yako hakuna wine. Lakini kama ndani yako kuna wine, utaenda kuzitafuta hata kama ziko mbali. Ndio maana mtu ambaye ndani yake kuna sigara yuko tayari kwenda kumwamsha mtu amwazime kiberiti cha kuwashia sigara, hata kama huyu mtu amelala. Bwana, naomba gongo gongo, oya, naomba nisaidie kiberiti. Unajua labda mtu ana shida ya msingi, kumbe ana shida ya kiberiti. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna sigara, ndio kitu ambacho kinafanya kinamtoa kule mbali, lakini asingekuwepo asingemsumbua mtu. Kwa hiyo unakuja kuthibitisha kwamba kumbe ni ukweli kwamba kila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Sasa kama wewe mpaka hapo unajua tayari umeshatambua kwamba wewe kinachokujaribu ni kitu gani, tamaa yako ambayo iko ndani yako ni kitu gani. Kama ni wanawake tayari umeshajua, kama ni wanaume tayari umeshajua, kama ni pombe umeshajua, kama ni sigara umeshajua, kama ni uchawi, kama ni uongo, kama ni umbea umeshajua. Sasa nataka nikupe madhara ya hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mstari wa 15 anasema, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Ukisha hiyo tamaa ambayo iko ndani yako ukiipa nafasi ya kukutana na mazingira ya nje, kwa mfano ndani yako kuna tamaa ya pombe, ukaipa nafasi sasa ya kukutana na pombe, Itazaa dhambi. Unaona, utakapokunywa ukalewa utazaa dhambi. Kama ndani yako una tamaa wanawake, utakapo sasa ipa nafasi ya tamaa ndani, ikutane na mazingira nje ya mwanamke, utajikuta umeanguka kwenye uzinzi au kwenye uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikuta umeanguka nini? Kwenye dhambi. Na hiyo dhambi inasema hapa Biblia kwamba na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hiyo tunajua wazi kabisa, na Warumi anasema katika Warumi 6:23 kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo unatambua kwamba sasa ndani yako kuna tamaa. Hii tamaa nikiendekeza inazaa dhambi. Na ikishazaa dhambi, hapo mauti iko juu yako, mtu wa Mungu. Kwa hiyo sasa kumbe unachopaswa kukifanya sasa ni kumpokea Yesu ambaye ana nguvu zaidi ya hiyo tamaa ya ndani. Mtume Paulo anasema kwamba roho na mwili vinakuwa vinashindana. Kwa hiyo kile ambacho kina nguvu zaidi ndio ambacho kinachukua nafasi. Kwa hiyo tamaa yako ambayo imebebwa na mwili wako inayoshindana na roho yako, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda uzinzi, kwamba huyu ndo mzinzi hapa mtaani anaongoza kwa uzinzi, au huyu ndo mzinzi hapa, au huyu ndo mlevi mkubwa hapa kijijini kwetu, yani hakuna topu mlevi kama huyu jamaa, au huyu ndo mwizi mkubwa hapa mtaani kwetu, yani hakuna mwizi mzuri kuliko huyu jamaa. Hakuna mtu ambaye anapenda sifa za kijinga au za kipumbavu au sifa za kusifiwa dhambi. Hakuna mtu ambaye anapenda. Ni kwa nini? Ni kwa sababu roho na mwili vinashindana. Kwa hiyo kile ambacho kinakuwa na nguvu, hata kama ukipendi, Mtume Paulo anasema kwamba utakitenda tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hicho ndio kina nguvu zaidi yako. Ni kama vile unashindana na greda. Greda kwa sababu lina nguvu zaidi yako, lazima litakuvuta tu, litakuburuza. Lakini wewe ukishakuwa na nguvu zaidi ya greda, greda haliwezi kukuvuta wewe, ila wewe unaweza ukalivuta greda na ukalicontrol na ukalifanya unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapa ndo nakuja sasa, mwenye nguvu zaidi ya dhambi ambaye ameshinda dhambi na mauti ni Yesu. Kwa hiyo ili ushinde dhambi, ushinde hiyo tamaa ambayo iko ndani yako, ni lazima umpokee Yesu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye ataweza kukusaidia uweze kuwa na nguvu zaidi ya dhambi, uweze kuwa na nguvu zaidi ya tamaa ambazo ziko ndani yako, kiasi kwamba hata tamaa ikitaka kuinuka inakuwa inadhibitiwa na Roho Mtakatifu. Haiwezi kuzaa dhambi na wala haitazaa mauti, kwa sababu dhambi huzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuona kusi mtu wa Mungu, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili akupe nguvu ya kushinda dhambi, ya kushinda tamaa ambayo itapelekea mauti. Umebarikiwa sana.